Tunyanyue mikono juu. Nikisema CCM oye, tunanyanyua mikono tunajibu oye. Alafu namwangalia mwenzako kama hajanyoosha mkono, huyo ndo msukule, tunamleta hapa mbele, ndo nataka kumtoa mapepo. CCM oye! Vipi ndugu zangu huko nyuma kuna msukule hapo? Naona mikono kidogo kama imepungua. CCM oye! Hey. Leo nataka tumwage upako hapa kidogo. Ndugu zangu, kwa jina mimi naitwa ndugu Yusuph Majid Nasso, ni mneki mkoa wa Dar es Salaam. Na nimekuja hapa, kazi yangu ni moja tu, sitakiwi kuongea sana, ni kumleta mgombea wetu wa diwani kata hii ya Wazo. Wengi wetu tunamfahamu, lakini leo pia tukamleta hapa ili aje kunadi Chama cha Mapinduzi, lakini pia kumleta kwenu ili mweze kumfahamu. Lakini kabla sijamleta hapa, na mambo machache nataka nikuweke sawa na niwaambie ndugu zangu. La mosi, nataka nianze kwanza kwa kumwelezea ndugu yetu Manyama ni nani. Na niwashukuru sana ndugu zangu halmashauri kuu ya mkoa na wilaya kutuletea ndugu Manyama. Mimi ndugu Manyama kwa bahati mbaya au nzuri namfahamu sana. Nimefanya naye kazi. Ni kijana ambaye anajituma. Hii leo hata hajaweka nia yake ya kutangaza kuwa diwani wa hapa, alishafanya kazi nyingi sana za jamii kwa kutumia taaluma yake ya uanasheria. Ndugu Manyama ametatua migogoro mingi sana ya mirathi, wakina mama waliodhulumiwa, lakini kuwasaidia wenzetu wengine ambao walikuwa na shida za kisheria. Kwa hiyo mmeletewa mgombea ambaye moyo wake ni wa kujitolea hata kabla hajapata uongozi huu. Piga kelele kwa ndugu Manyama. Lakini ni mgombea ambaye anaishi ndani ya kata hii, ni mgombea ambaye analifahamu mitaa hii, lakini ni mgombea ambaye siku zote yuko kwa shida na raha ndani ya kata ya Wazo. Kuna sehemu nyingine hawa ndugu zetu wamepeleka wagombea hata kujipigia kura hawajipigii kura. Hapa mfano ndugu yangu pale wamempeleka mbunge Kinondoni pale wa ACT, na wamefanya wabunge kama wanabadilishana. Yule katoka Ubungo kaja pale Kinondoni anagombania ubunge, hata kura ajipigie mwenyewe. Sasa sijui wananchi tukampigie kura ya nini wakati yeye mwenyewe ajipigie kura. Lakini sio Manyama, ni mtu ambaye tunamfahamu, ni mtu ambaye tunaishi naye hapa. Huyo ndio ndugu yetu Leonard Manyama. Lakini la pili, ndugu zangu, kata hii ya Wazo imerudi nyuma kimaendeleo sana. Ni katika moja ya kata kubwa ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini ukiangalia maendeleo ambayo yako hapa huwezi kuambatanisha na sehemu nyingine ambazo ziko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Ni kwa sababu ya watu ambao tuliwachagua, ni watu ambao ni wabinafsi, ni watu ambao hawajaweka maendeleo mbele. Huyo mgombea ubunge ambaye yuko sasa hivi hapa, hela zote za mfuko wa jimbo pale manispaa ilikuwa kila maendeleo yakiletwa kazi yake ni kupinga. Amechukua hela za jimbo akaenda kujenga bonge la mjengo pale Mbweni, akajenga apartment pale wapi Kimara, kwa hela za mfuko wa jimbo. Alafu hii leo tunasema sio fisadi. Tunataka kuyaondoa ndugu yangu kwa kuwaletea watu sahihi. Leo tunataka kuwaletea ndugu yetu Manyama ili akasaidie kuleta maendeleo kwa kushirikiana na mbunge ambaye tutawaletea. Shida za afya, shida za elimu, shida za barabara, tunamkabidhi Manyama kwenda kuzishughulikia wakati tunampeleka pale Kinondoni halmashauri. Tunataka baada ya miaka 5 Wazo hii ibadilike.
Na hayo maendeleo mmeanza kuyaona, barabara zinaanza kujengwa, shule mnaanza kuziona zipo ndani, afya mnaanza kuiona. Sasa leo tunataka kumkabidhi ilani ya Chama cha Mapinduzi ndugu Manyama kaisimamie ndani ya kata hii ya Wazo. Na kama nilivyosema, ni kijana ambaye anaweza, ni kijana ambaye ana ufahamu mkubwa. La pili, ndugu zangu, nataka niwape historia kidogo, niwakumbushe. Mbunge aliyokuweko ndani ya jimbo hili ni mbunge ambaye amekaa kwa miaka 15. Miaka 15. Miaka mitano ya kwanza alikuwa ni mbunge wa viti maalumu. Miaka mitano inayofuata alikuwa ni mbunge wa jimbo. Miaka mitano mengine ambayo hii anaimalizia 2020 akawa mbunge tena wa jimbo. Kwa hiyo kwa kipindi cha miaka 15 mbunge tuliokuwa naye alikuwa ni mbunge, lakini miaka 10 ni mbunge wa jimbo la Kawe. Lakini angalia maendeleo ambayo yameletwa kwenye Kawe hii, hakuna. Sasa hii leo anarudi tena anataka kuja kutuomba sisi kura. Hivi kweli sisi ni wapumbavu au ni wajinga? Hatuoni ambayo ametendea? Hivi amesahau nini katika miaka 15 ambayo hajakifanya, amekuja kukifanya leo hii? Ndugu zangu, tuseme hatukubali tena haya. Ndugu zangu, tuseme hatukubali tena haya. CCM oye! Lakini ndugu zetu hawa pia wameishiwa sera sasa hivi, hawana jipya. Na leo hii nataka nimkumbushe ndugu yangu Zitto Kabwe na Mheshimiwa Tundu Lissu waliokuwa wanabeza maendeleo ambayo yanafanywa na Mheshimiwa Rais, wakasema ni maendeleo ya vitu sio watu. Juzi Mheshimiwa Zitto amepata ajali ya gari, akachukuliwa kwa ambulance, ambapo anasema maendeleo hayo ya ambulance ni ya vitu. Akaenda kutibiwa kwenye hospitali ya serikali pale Maweni Kigoma. Siku ya pili anaandika message, anashukuru madokta ambao wamesomeshwa wanalipwa na serikali. Anaita hayo ni maendeleo ya vitu sio watu. Watu hawa akili hawana kabisa. Sasa sisi tunataka kuwakumbusha kuwa maendeleo ya watu yanatokana na maendeleo ya vitu. Kama hujajenga barabara, yule aliyokuwa kule Mbeya akaweza kuleta ndizi zake hapa Dar es Salaam akauza akapata hela. Kama hakuna treni ya kusafirisha mizigo, maendeleo ya binadamu hakuna. Sasa tusiende tukapotoshwa akili zetu na sisi tukaingia katika mkumbo huo, ndugu zangu. CCM oye! Lakini hawa ndugu zetu pia, mgombea wao mwingine wa urais anazunguka nchi nzima kuhalalisha kuwa Tanzania twende kuigawanya katika majimbo. Anataka kwenda kuigawanya Tanzania kwenye majimbo na kuanza sasa kutuchafulia amani yetu ambaye tumeikuza zaidi ya miaka 50. Anataka kwenda kutugawanya kwa sababu ya ukabila, dini zetu, rangi zetu. Tusikubali kwa sababu tunataka kuingia kwenye machafuko. Tanzania imeundwa kwa umoja wa kitaifa na tutaendelea kuwa wa taifa, tutaendelea kupendana, tutaendelea kuheshimiana kwa sababu ndio misingi ambayo tumekuzwa nayo. CCM oye! Lakini ndugu zangu hawa hawa pia ambao wanatembea nchi nzima sasa hivi hawana hata ilani ambayo wanakwenda kuinadi. Nitawapa mifano miwili tu. Swala la bima la afya ni swala ambalo limezungumziwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ukisoma ibara ya 126 hadi 136 Imezungumziwa suala la bima ya afya, na itakapofika mwaka 2025 suala la bima la afya itakuwa ni kwa kila Mtanzania kama kunywa maji. Hawa ndugu zangu wamekwenda wamedandia hoja hiyo, wameifanya wao ni hoja yao na wanatembea nao. Ukiwauliza imeandikwa wapi, wanakwambia ilani hiyo iko kwenye tovuti ambayo hata address ya tovuti hiyo haifahamiki. CCM oye! Lakini watu hawa hawa leo hii wanatembea nchi nzima, wanasema madini ya nchi hii tunaenda kuyaweka rehani ili kuenda kuleta umeme vijijini. Naendelea kusema watu hawa ni wajinga, wapumbavu na hawana kumbukumbu. Dr. John Pombe Magufuli kwa miaka 5 aliyoingia amebakiza vijiji 3,000 kuvipelekea umeme wa REA kwa kutumia kodi za wananchi, lakini bila kuweka rehani hayo madini ambao wanayasema wao. Tanzania leo hii ndio nchi ya kwanza Afrika Mashariki na Kati kwa kupeleka umeme vijijini. Leo hii Dar es Salaam kuna sehemu ambazo kama Dar es Salaam ni jiji zilibidi zipelekewe umeme kwa hela ile ya ujiji, lakini kwa sababu ya serikali ya Chama cha Mapinduzi na Dr. John Pombe Magufuli tunakwenda sehemu kama Msongola, tunakwenda kuwekewa umeme wa shilingi 26,000 tu. Piga kelele kwa Chama cha Mapinduzi, piga kelele kwa Dr. John Pombe Magufuli. Hii ndiyo serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hii ndiyo serikali ambayo inawajali wananchi wake, lakini hii ndiyo serikali ambayo itaweza kuwaletea maendeleo ndani ya kata ya Wazo na jimbo hili la Kawe. Na watu hawa juzi tulikuwa Kinondoni, wamekiri kabisa kuwa uchaguzi wa mwaka huu wameshindwa. Wanajipanga kufanya fujo ili watu wasiende kupiga kura, na hiyo ndio ajenda yao.